Alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo kawa natumia ile tumbo lake kwenda kuomba kwa watu, napita kwenye manani kwa hawa makota au kwenye mialo. Tunaomba, tukipata 1000 2000 tunapika.
Okay.
Waume zetu wanatoka huko wanakula wanarudi tena maduarani. Ili tuendelea hivyo kama muda wa wiki 2 viko kuombaomba.
Yaani mnamfuata mtu mnamwambia naomba 2000.
Baada naye namfuata mtu naambia nina njaa. Yaani yule mjamzito yule ndo anaenda. Habari za leo kaka, naomba nisaidie hata buku hapo nina njaa. Au 500 nina njaa. Hivyo ndo maisha yakawa yanaenda hivyo. Kwa hiyo tumbo lile likawa kitega uchumi.
Na mume wako sasa akirudi akikuta tayari umeshapika chakula na hajakuachia hela.
Walikuwa hawaulizi, yani sio mume wangu tu, hata mume wa huyo rafiki yangu hamna anayeuliza. Wenyewe wanakula wanaenda, wanakula wanaenda.
Okay.
Mwisho wa siku baada ya wiki 2 wakawa wamepata pesa kwenye ile duara.
Kwa hiyo kazi ya kuombaomba mlifanya ndani ya muda gani?
Wiki 2.
Wiki 2. Hello, mambo vipi mtazamaji wa Lizzymedia, natumai uko poa na una enjoy life. Nipo na mama ambaye amepitia magumu kwenye maisha yake na yote hayo yalisababishwa na mume wake kipenzi, na hayo ni baada ya mume wake kupata milioni 40 na akaamua kumtelekeza. Mama huyu ana mengi sana ya kutueleza, ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua historia ya mama na vingi alivyovipitia. Lakini pia nikukumbusha mtazamaji wa Lizzymedia, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Lizzymedia, fanya kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Eliza. Mama shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Naona umepoa mwenyewe.
Hamna, kawaida tu.
Huyu ni mtoto wetu?
Mtoto wangu wa tatu.
Mtoto wa tatu. Kwa ajili ya mtazamaji wetu wa Lizzymedia, unaitwa nani?
Naitwa Esnati Paulo, mwenyeji wa Mbeya, Mbeya mjini. Ila kwa sasa nipo Kahama, na Kahama hii nilikuwa nimeletwa, nilikuja niseme na ambaye alikuwa mume wangu. Ila kwa sasa tulishatengana.
Okay. Okay. Tupe historia yako kwa ufupi kutoka Mbeya kuja Kahama, mlikuja kwa ajili ya nini?
Kutoka Mbeya kuja Kahama, mimi nilikuwa nimetokea Mbeya. Wakati huo natokea Mbeya nilikuwa sifahamiani na huyo mwanaume wangu. Nilikuwa nafanya zangu biashara za nguo za mitumba, makoti makoti haya. Nikawa nimeelekea mpaka Iringa. Iringa huko ndo tulipoenda kukutana. Mimi nikiwa nauza makoti, yeye alikuwa ni mchimbaji.
Okay. Kabla hatujaendelea, ni mume wako ambaye alikuwa amekuoa au mlikutana tu mkaamua kuishi?
Tulikutana tu kwa Iringa tukaamua kuishi.
Okay.
Katika ila yani jinsi tulivyokuwa tunaishi ni kama mume na mke, yani kwa maelezeano yetu ambayo jinsi tulivyokuwa tumeelezeana ni kama mtu na mke wake.
Okay.
Wakati huo tuko Iringa. Baadaye Iringa hali ya uchumi ikawa mbaya, niseme madini yakawa hayapatikani.
Okay.
Yeye akatoka huko akaja Kahama. Afika Kahama sehemu moja kunaitwa Segese Tambalale mgodini namba 2. Alipofika huko akanipigia simu. Kwa sababu wewe ni mchakalikaji, naomba uje huku, maana najua wewe huku utafight kwa sababu huku ni watu wengi.
Kabla hatujafika mbali, umetuambia una watoto watatu. Tunatamani kujua kwamba hawa watoto wote watatu ni wa huyu baba au
Hapana, watatu sio wote wa huyo baba.
Okay. Alikukuta na watoto wangapi?
Alinikuta na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Okay.
Na yeye nikabahatika kuzaa naye mtoto mmoja ambaye ana miaka 4.
Okay. Baada ya kufika Kahama sasa.
Baada ya kufika Kahama ndo nilizaa naye mtoto mmoja. Sasa nilipofika huku Tambalale mambo yakawa hivyo hivyo kama unavyojua kwa wanaojua historia za wachimbaji, mambo yakawa bado hayako vizuri. Baada ya hapo kuona mambo hayako vizuri, kuna mgodi mwingine ukawa tena umewaka, akapigiwa simu na wenzie arudi Dodoma tena.
Okay.
Alivyoenda huko Dodoma akawa ameniacha guest hizi za mgodini za 2000 mbili za mabati.
Wakati alitangulia kuja Kahama, alivyokuacha kule Iringa, vipi matumizi alikuwa anatoa vizuri au alivyofika huko alibadilika?
Upande wa matumizi tayari kule tulikuwa tayari tunakitega uchumi, nilikuwa na bafu na ogesha ogesha watu. Kwa pesa za matumizi za kula hata wakati akiwepo yeye huko bado tulikuwa tunazitoa tu hapo hapo.
Okay.
Kwa sababu tayari kule mgodini kulikuwa mambo yalikuwa hayajakaa sawa.
Okay.
Kwa hiyo alivyoniacha huko na akaja huku, kulingana na mishemishe zenye nilikuwa napiga anavyojua jinsi nilivyo mhangaikaji, Akawa amenipigia simu kwamba nije huku sasa. Kufika huku Kahama hakunionyesha tofauti yoyote. Mambo yakaenda yakaenda yakaenda, hali ikawa tena ngumu. Akaondoka tena akarudi Dodoma.
Okay.
Alivyorudi Dodoma akakaa huko, wakati huo ameniacha gesti kwenye gesti za mabati sasa.
Na muda huo gesi mlikuwa mnalipa shilingi ngapi?
Gesti tulikuwa nalipwa shilingi 2000 mbili kila siku.
Okay.
Akaniacha hapo, alienda huko alikaa kama miezi miwili bila kutuma, yani hiyo miezi miwili bila kutuma kitu chochote. Hamna 100 wala 200. Na gesti ni ya kulipa, na kama unavyoelewa maisha ya mgodini, kila kitu pesa, iwe kuoga, iwe kula, kulala, kila kitu ni pesa. Lakini
Na wakati huo tayari ulikuwa umeshapata mtoto?
wakati huo nilikuwa bado sina mtoto wala nilikuwa sina ujauzito.
Okay. Ivan, unaweza kukaa kimya? Okay.
Nikawa sina mtoto wala sina ujauzito. Akakaa Dodoma takriban kama miezi mitatu hivi, baadaye ndo akaja akanitumia shilingi 80,000.
Okay.
Alivyonitumia 80,000, wakati tuko Tambalale huko kuna kijela ambacho nilikuwa nacho ambacho nilikuwa nimekuja yani ndo kuanzia maisha. Kufika huku hali ile ya kusema alivyoniambia kwamba nitapata saiti, saiti ikawa sijapata kwa wakati huo. Kwa ile pesa tukawa tumeitumia imeisha, kwa sababu naye mambo ya mgodini kama unavyojua alikuwa hapati pesa kwa wakati.
Okay.
Hela hilo nilikuwa nimebakiwa nayo kidogo, nikawa nimenunua banda 170,000, ile banda ila lilikuwa halijaisha.
Okay.
Baadaye nikanimalizia lile banda, lakini niliambulia kulimalizia lile banda, kwa pesa ya mtaji tena nikawa sina.
Kaa huna.
Ndo akawa sasa ndo nasema aliniacha sasa nikawa sina, yani sielekei, yani sielewi kwa kuelekea. Na kama hii nilifika sina ndugu yeyote, yani sina wenyeji wa aina yeyote ile. Mungu mwema tu katika kuongea kuongea na watu. Dada ambaye alikuwa ni mhudumu wa guest hiyo akawa rafiki yangu, ndo nikawa nakaa kwenye chumba chake hicho.
Natamani kujua kwamba kipindi chote ambacho mlikuwa mnaishi kutoka Mbeya, Iringa hadi Kahama, tayari mlikuwa mmeshafunga ndoa, mmefanya okay. Tayari mmeshatambulishana kwa wazazi kwamba wazazi wote wanajua kwamba binti yetu ameolewa sehemu fulani.
Hamna, wakati huo ilikuwa ni mawasiliano tu kwenye simu, yeye anawasiliana na wazazi wangu na mimi nawasiliana nao wazazi wake kwenye simu. Hamna mtu alikuwa anamfahamu mzazi wa mwenzie. Japokuwa mimi nilikuwa nafahamu ndugu zake watatu. Na kwenye familia yao wenyewe wako wanne. Kulikuwepo dada yake mkubwa, dada yake anayefuata na mdogo wake. Wote nilikuwa nafahamiana nao, tulikuwa wote kwa Iringa.
Hujai kufika nyumbani kwa mwanaume?
Sijai kufika mpaka leo hii.
Kwa nini?
Si ndio hivyo tunavyoelekea sasa, ndo story inakoenda.
Okay.
Kwa hiyo alivyoniacha huku nanilia huko Tambalale, karudi Dodoma, Dodoma kakaa miezi mitatu, akaja akanitumia shilingi 80,000. Hiyo 80,000 kwa sababu banda tayari nilikuwa nimeshanunua na nimemalizia. Nikaanza zangu pale kuuza nyanya nyanya, mboga za majani, matunda na koroga uji hapo. Kwa kweli biashara ikawa inaenda. Sasa kulikuwa kuna rafiki zake huko. Hao rafiki zake wakawa wamempigia simu, saizi shemeji yuko vizuri sijui nini. Baadaye akanipigia simu, nasikia saizi unafanya biashara. Na mimi yeye siwezi kumficha, sinajua ni mume wangu na tumepanga safari ya maisha.
Okay.
Ni kweli nafanya biashara, mambo yanaenda. Ah, sawa, ila na mimi nataka nirudi, maana huku kuko vibaya. Maana nasikia huko huko Kahama kuna mgodi umehila Mwime, nimepigiwa simu. Kwa nataka kuja huko. Na mimi sawa, ila sina nauli. Nikamtumia shilingi 50,000, maana niambia kutoka pale ni kama 45,000 alipokuwepo.
Okay. Mchukue tu, haina shida. Mchukue mtoto.
Pole. Basi nikawa nimemtumia shilingi 50,000. Akafika mpaka hapa Kahama. Akawa ameisha sasa Mwime, mimi wakati huo niko Segese. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtu mbona nimemtumia nauli alafu simuoni? Nikampigia simu, mbona hujafika? Akanijibu, mimi nimepitiliza huku Mwime mgodini. Kuna mgodi huku mpya. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwanza nako mazingira. Na tumeshaanzisha duara na rafiki zangu hapa.
Rafiki yake anaitwa Msafiri ndo alikuwa naye. Tumeanzisha duara wote hapa. Tunalishusha shusha ila kesho nakuja huko. Kweli akawa amefika siku hiyo aliyosema atafika, alifika. Alivyofika akaona jinsi biashara inavyoenda hapo. Akaniambia tena, biashara saizi inaenda vizuri. Ila kule Mwime kuna watu wengi zaidi kuliko hapa. Wakati huo huko Tambarare tena watu wamfanyeje? Wameisha.
Wameisha.
Ehe, na ekaeka za migodi Tambarare ilikuwa ndo mgodi wangu wa pili kufika.
Okay.
Kwa hiyo ekaeka za migodi nilikuwa bado sizijui vizuri. Yaani akiniambia huku kuna watu wengi na mimi naenda. Sisielewi masuala ya mgodi. Akaniambia uje tuangalie uangalie mazingira na Mwime. Akakaa kama siku mbili hapo akaondoka tena akatangulia. Na mimi nikaja nikafuata nikafika mpaka hapo Mwime. Kufika Mwime kweli nikakuta watu ni wengi na mimi hali ya watu wengi kwa imenichanganya kiukweli. Pesa nilikuwa nimekusanya kama 1,200,000 hivi na 200,000 kulingana na kile kibiashara ambacho nilikuwa nacho. Nikasema hii hela mbona inatosha kuanzia. Sasa tukatafuta saiti. Baadaye kapata ile saiti, akaniambia kuna rafiki yangu ana saiti. Kaenda ile saiti ilikuwa shilingi 70,000 kwa mwezi. Yule mwenye saiti akasema tumlipe miezi mitatu. Nikamlipa bila kutia shaka kwa sababu ameshaniambia ni rafiki yake.
Okay.
Alafu namwamini kwa wakati huo najua ni mume wangu. Na nikawa nimemlipa yule mtu ile pesa. Sasa nikasemeje nirudi kwanza basi kule nikahamishe vile vitu ambavyo ninavyo kule. Na banda nilikodishe. Yeye alikuwa amesema kabisa niliuze.
Okay.
Ila mimi nikasema ngoja tu nilikodishe kwanza. Naweza tena tukauza afu tukafika tena kule tuanze kuhangaika. Alafu mahali pale nimeshapazoea. Wakati huo nilikuwa mdogo wangu alikuwa amenifuata, mdogo wangu wa mwisho.
Okay.
Naye huku na wakati nimekuja huku Mwime nilikuwa nimemwacha hapo kibandani. Basi nikakodisha, nikarudi kule Tambarare nikakodisha hilo banda nikarudi. Kurudi sasa kusema niende sasa nikafanye usafi kwenye kile kibanda ambacho nimekilipia. Afika kile kibanda tayari kina mtu.
Kina mtu maana wamekiuza wamekodisha.
Wamekodisha, yule mtu unavyodai alikuwa amekodisha kwa watu wanne, yani mimi ndo niko kwa wanne kunikodishia.
Na hela zako tayari ameshakurudishia.
Wakati huo alikuwa bado hajanirudishia pesa.
Okay.
Kwa hiyo nikamtafuta, lakini nilivyompata akanizungusha zungusha kama wiki moja, lakini alinipa baada ya kumpeleka ofisini.
Okay, sasa mume wako akaendelea na kazi ya uchimbaji.
Wakati huo anachimba sasa. Anachimba na duara haitoi dhahabu, kule kibanda nimeshakodisha. Tunalala guest kama kawaida. Kwa ile pesa tena nilikuwa nayo tunakula, tunalipa guest, tunanunua maji ya kuoga, mambo hiyo.
Mtazamaji anaweza akawa anajiuliza kwamba kwa nini guest? Kwa nini msingetafuta labda chumba mkapanga hadi mkaamua kwenda kuishi guest?
Hali ya migodini iko hivyo, asilimia kubwa ni magesti ya mabati ya maturubai.
Okay.
Asilimia kubwa hakuna nyumba. Na nyumba sema nilivyofika huku Mwime ndo nikawa nimeona kama kuna nyumba za watu zipo, lakini migodi mingi asilimia kubwa iko porini.
Okay.
Unakuta maisha ni guest. Maisha ni guest. Na wakati huo unawaza naenda kuanzisha maisha sina chochote. Lazima utalala tu guest kwa vyote vile na uko kwenye utafutaji. Kwa hiyo guest mpaka zile pesa zikaisha, tunakula na hamna cha kufanya sasa.
Na mume hapati hela.
Tunakula tunafanyaje? Na mume hapati hela, huwezi ukamwacha na njaa. Zile pesa tukaenda mpaka zikaisha, kawa sina hata shilingi 100, mpaka inafika hatua nadanganya hadi nyumbani. Tasingizia hata naumwa nyumbani watanitumia pesa. Yaani Mungu anatumia njia yoyote ile nyumbani wananitumia pesa, tunakula na yeye. Zinaisha. Baadaye kaendaenda hivi ikafika hatua mpaka tunadaiwa guest shilingi 30,000.
Okay.
Yule mwenye guest mpaka inafika hatua anatufukuza. Na kulikuwa kuna mke wa rafiki yake ambaye alikuwa ni mjamzito yule dada.
Okay, kabla hatujafika huko umetuambia kwamba umefika Kahama ulikuwa hauna biashara yoyote, sawa. Kwa nini usingeweza kwenda kutafuta pengine kwa mama ntilie ukafanya kazi yoyote?
Wakati huo yeye alikuwa hataki, na mimi namheshimu kama mume wangu, sitaki kufanya kazi kwa watu. Na mimi namheshimu kama mume.
Okay.
Namsikiliza. Nisifanye kazi kwa watu. Unaona? Ila yani ile hali ilituletea ugumu sana. Tukiwa na dada moja ambaye ni mke wa rafiki yake naye alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo kawa anatumia ile tumbo lake kwenda kuomba kwa watu, tunapita kwenye manani kwa hawa makota au kwenye mialo. Tunaomba, tukipata 1000 2000 tunapika.
Okay.
Waume zetu wanatoka huko wanakula wanarudi tena maduarani. Ili tuendelea hivyo kama muda wa wiki mbili viko kuombaomba.
Yaani mnamfuata mtu mnamwambia naomba 2000.
Baada naye namfuata mtu naambia nina njaa.
Yaani yule mjamzito yule ndo anaenda. Habari za leo kaka, naomba nisaidie hata buku hapo nina njaa au 500 nina njaa, hivyo ndo maisha yakawa yanaenda hivyo. Kwa hiyo tumbo lile likawa kitega uchumi.
Na mume wako sasa akirudi akikuta tayari umeshapika chakula na hajakuachia hela.
Walikuwa hawaulizi, yani sio mume wangu tu, hata mume wa huyo rafiki yangu hamna anayeuliza. Wenyewe wanakula wanaenda, wanakula wanaenda.
Okay.
Mwisho wa siku baada ya wiki 2 wakawa wamepata pesa kwenye ile duara.
Kwa hiyo kazi ya kuombaomba mlifanya ndani ya muda gani?
Wiki 2.
Wiki 2. Okay. Na mlikuwa hampitii changamoto yoyote ile mkienda kumuomba mtu pengine akawatongoza?
Hapana. Asilimia kubwa yani yule dada ndio alikuwa anafanya ile kazi ya kuomba.
Wewe unamsindikiza tu.
Mimi nasimama pembeni, yeye anasimama pembeni, yeye anaomba, sikulingana na ile tumbo. Akawa anapata, tukipata 2000 hivyo, 1000 hivyo.
Kwa kipindi chote hicho hukuwahi kuwaza kwamba labda nimchiti mwanaume wangu kwa sababu hana hela, nipate mwanaume ambaye ana hela?
Hapana, hiyo kawaida naweza nikakwambia sina. Ninapokuwa na mwanaume mmoja naheshimu sana nanilia. Naheshimu sana yani mahusiano.
Okay.
Napokuwa na mwanaume mmoja basi napenda nikae naye huyo huyo. Labda huenda hicho ndo ambacho kinaniumiza. Nakuaga yani na ile ya kumwamini sana mwanaume.
Okay.
Baada ya wiki 2 wakawa wamepata pesa. Baada ya wiki 2 wakawa wamepata pesa. Yule rafiki yangu dada huyo mjamzito huyo, yeye tayari walikuwa wameshapanga kibanda na wanaishi kwenye hicho kibanda.
Okay.
Wanasubiri tu mtaji. Nakumbuka kwa mara ya kwanza inavyosemekana ni mimi maana sikushuhudia hiyo kitu. Mwanaume wake alikuja na 540,000. Alifika na 540,000, mimi nimeenda kama kawaida, si desturi yetu kwenda kuomba.
Okay.
Nafika pale akanambia mimi leo siendi, kwanza leo tunakula kuku. Nikamwambia acha utani, akanambia nimewahi kutania? Leo tunakula kuku. Ina maana wewe mume wako hajafika? Na mimi hajafika. Hajafika saa kwako hajafika. Bwana mimi msafiri amekuja na wamegawana 540,000. Duara imefika, jiwe moja hili hapa. Liangalie, nikamwambia wewe inawezekana hili jiwe ulikuwa nao. Sasa ningekuwa na jiwe hili lenye dhahabu hili ningeliacha ndani afu naenda kuomba. Duara imefika, wewe amini. Yaani amini tu mimi. Nikamwambia sawa. Kama duara imefika na mimi nitaona. Ila moyoni naumia. Ina maana kama amesema mume wake amefika saa 5. Hii ni saa 8. Wa kwangu hajafika, yuko wapi?
Na hela kashapata.
Moyoni sasa hapo naumia, ila simuonyeshi yule rafiki yangu kama naumia. Akaniambia hivi amekuja na 540,000 na ameniambia nimpe shilingi 40,000 aende akazipe adhabu, maana zimemsumbua sana. Akasema sawa. Akaniambia hapa cha kufanya twende tukasuke. Tukimaliza kusuka tunaenda kula. Na mimi ngoja niende tu, nafuata sasa, nafuata tu na maana nafuata.